Na ingine, ukitaka Mungu akuinue zaidi na akupandishe viwango vya maisha, jifunze kitu moja kinachosema ya kwamba kenye mwanadamu haiko nacho Mungu iko nacho. Ile itakufanya upandishwe kiwango ya kiuchumi na kimaisha. Na jambo lingine kenye unastahili kuelewa ni kujifunza kujua ishi na watu wote kwa salama, hata kama watu wote hawatawayakuwa wote sawa, kwa maana watu wote hawakuita sawa, watu wote hawako sawa, lakini we jifunze na ujitahidi tu sana, yatasaidia sana kwenye maisha. Wakati unapokuwa na mtazamo na kumtegemea, vingine vyote Mungu atavitengeneza yeye mwenyewe. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema na kupe hii moyo ya kujua tenda mema kwa watu wengine. Mungu akubariki na kufungulia milango na maopportunity zote kwa vilishakafungwa, Mungu avifungue. Nataka nikwambie hii mwezi wa nane nao unaenda kuisha, na tutaingia mu mwezi kubwa, mwezi wa heshima, mwezi unaofaa, mwezi wa kenda ni mwezi wenye mvula inazoea nyesha sana, na kuna mawakati yenye tena hiyo mvula haitanyesha, lakini vyote mwenye anayevijua ni Mungu peke yake. Hata kuishi kwako, siri ya kukua kwako anayejua tu ni nani? Ni Mungu. Huduma ulio nao, karama ulio nayo, hali yoyote uliokuwa nayo, anayejua ni nani? Ni Mungu. Ila tu ni kujitahidi tu sana kuzidi kusimama kwenye lengo, kwenye msimamo, na mambo ingine yatakuwa vizuri. Usivunjishwe moyo, usivunjike moyo, acha Mungu akusimamie mkila.